Habari zenyu? Okay, for those who don't know me, my name is OCS, OCPD, OCICT, O Boyko, oh sorry, O Boynet, Inspector Major Retire Nicholas Kiprotich, and I'm here to give you reasons why kuna wizi wa vitabu, textbooks in high schools. But before I do that, msishangae kwa nini nimenyoa hivi. This is in solidarity with Arsenal fans. Hivi ndio walinyolewa na Man City. Okay. The reason why there is stealing of textbooks in highschool is not because our students are thieves. Hapana. It's because of the warnings. Mtu anaandika kwa kitabu yake. Mimi nikiwa highschool, nilifungua kitabu hivi nikaona this book belongs to Grace Kasheru. If you steal it, utajua kwa nini kuku haiendi haja ndogo. Mimi sikuwa na haja na kitabu. Lakini nani hapendi kujua kwa nini kuku yenyewe? So please be writing things yenye inafanya kitabu yako isiibiwe. Also, high schoolers ama watu wa primary wanapendanga sana kuandika composition moja. Mtu analetewa composition creative, anaandika about importance of trees, importance of trees, importance of trees. Kuna beshte yangu alikuwa anapenda kuandika about winning the title, winning the title, winning the title. Mwalimu akagundua, akaamua kumchezea, akaleta, assuming you are an Arsenal fan, continue. Jamaa akaona Arsenal fan winning the title hapa ni ngumu, lakini akaamua kuwa mjanja, akasema assuming you are an Arsenal fan in 1982, na akaandika about winning the title. Nice. Okay, nurses are back to work. Makofi yao. Lakini during the nurses strike kulikuwa na mkurupuko wa malaria in some parts of the country. Lakini ngoja kwanza. You should congratulate me for using that word mkurupuko. Sijui si wanajua nitatumia wapi. Na nilijifunza highschool. Hebu tutumie hiyo word. Geukia mwenzako mwambie niache tutakurupuka baadaye. Okay, there is something very unique to some people. Inaitwa sleepwalking. Inaitwa nini? Sleepwalking ni ile yenye mtu anaamuka, anafanya kitu lakini hajui, alafu anarudi kulala. Asubuhi anashangaa alifanya nini. Lakini nimeshuku sana roommate yangu anatumia hiyo kisingizio vibaya. Jamaa anaamuka, anaenda kitchen, anapika, anakula, anarudi kulala, lakini hiyo sleepwalking imwambie aoshe vyombo. Sasa asubuhi nimeamuka nikaona vyombo ni chafu. Nikamwambia, aya, Wamu, si tuliosha vyombo jana? Akaniambia nilikuwa nimelala. Sleepwalking. So nikamwambia okay, yani uliamuka ukawasha gas na bado unalala? Akasema eh. Ukaweka maji ya ugali na bado unalala? Ati eh. Okay. Ukasonga kando kidogo ukaona hiyo maji haijatosha, ukaongezea na bado unalala. Ati eh. Ukakaanga nyama. Yaani hata kitunguu ingekuamsha. Ati eh, nilikuwa nalala. Okay. Nikamwambia ukaleta kwa meza, uliomba? Akasema eh. So ulisema amen na bado unalala. Ati eh. Nikamwambia okay, sawa. Fanya aje? Hatuwezi bebana hivi. Ndio hii Piriton. Akaniambia kwa nini? Ndio ulale uoshe vyombo.
Okay, I've been away for a while. I've been doing a research of understanding ladies. Okay, it is complicated, but nime understand it only one thing. Akitosho akikwambia kitu ye humaanisha 99% lakini 1% hamaanishi. Mrembo akikwambia aki babe, unisaidie hapo na 2K nitakurudishia. Hivi ndio anamaanisha. Aki babe, nisaidie na 2K hapo nitakurudishia.
A round of applause for Nico.